Mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni shamra shamra za kumpokea katibu mpya wa UWT CCM Taifa, Susan Peter Kunambi. Hizi ni sherehe za kumpokea mgeni wetu mpenzi, mama yetu kipenzi, Bi Susan Peter Kunambi. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV, lakini nyuma kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Nichukue fursa hii kukuombeni kina mama wenzangu wote. Tunakoelekea, tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi katika uandikishaji wa daftari ambao karibuni utaingia kwa awamu ya pili. Tusikae nyuma. Lakini pia nachukua fursa hii pia kuwahamasisha kina mama, mwanamke ambaye anajihisi ana uwezo asiogope kuchukua fomu. Haya majimbo ni ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mwenye hati miliki ya jimbo, na wanawake kwa kweli tunaweza kuongoza. Na mfano hai Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, na ndiyo maana sasa kila mwanamke katika Tanzania hii ana heshima ya kipekee katika nafasi zake yote alokuwepo, kwa sababu yeye ameonesha mfano, ni mchapakazi. Kwa hiyo kina mama, msiwe na wasiwasi, ukifika muda jazeni fomu, msiogope vitisho, jazeni fomu tukagombee katika majimbo, kwa sababu kina mama tunaamini ni wabunge au wawakilishi ambao wako makini. Mimi nataka niseme tu, katika maeneo ambayo unakuta mwanamke anaongoza mambo yanakuwa mazuri. Uongo kweli? CCM oye! Kina baba oye! Ndugu zangu, kuna jambo hili ambalo katika maeneo mengi wakati tulipokuwa tukipita kufanya ziara tulisikia manung'uniko. Manung'uniko yenyewe ni swala zima la mikopo kwa ajili ya kina mama. Uongo kweli? Au nasema uongo? Mikopo ya kina mama. Mimi mwenyewe binafsi swala hili nimeshalizungumza katika ngazi mbalimbali, na sasa nataka nikwambieni, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi katika vikao vyake vya mipango amepitisha fedha nyingi karibu bilioni 33 kwa ajili ya kuwezesha kina mama. Dr. Mwinyi oye! Kupitia wizara yake ya uwezeshaji kiuchumi. Ndugu zangu, na mimi nataka niseme katika hili, kwa sababu swala hili kina mama ni swala ambalo uwezeshaji kiuchumi wa kina mama ni swala ambalo limo katika ilani yetu ya uchaguzi. Hivyo nichukue fursa hii kuiomba serikali au kuielekeza serikali kupitia chama changu cha Mapinduzi kuhakikisha mikopo hii inawafikia walengwa wote.
Nitoe shukrani za dhati na kipekee kwa UWT ofisi ya Zanzibar kwa kuandaa mapokezi haya makubwa na mazuri sana kwangu. Nawashukuru sana UWT mkiongozwa na mama yetu Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wetu. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya Zanzibar. Hakika sijui kama kuna sehemu mapokezi haya yatavunja rekodi. Naomba mjipongeze sana. Ndugu Makamu mwenyekiti wetu pamoja na wageni mbalimbali waalikwa ambao mmehudhuria katika shughuli hii, nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, jemedari, mwanamke asiyebabaishwa na maneno yoyote, mwanamke asiyeogopa, mwanamke aliye kinara wa mambo mazuri, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Namshukuru yeye kama mwenyekiti wa CCM Taifa, na hapa naichukua nafasi kushukuru kamati kuu ya CCM Taifa, halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa uteuzi wa jina langu ya kuwa katibu mkuu wa UWT Taifa. Na washukuru sana, na nasema nimepokea uteuzi wao kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi natoa ahadi ya kwamba sitawaangusha. Lakini kipekee nitoe shukrani pia kwa makamu mwenyekiti wa CCM anayefanya kazi zake Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, daktari shupavu kabisa, ana mwenye maono ya mbali na yeye mwenye utulivu wa aina yake, pia kwa niaba ya kamati kuu kwa kulipendekeza jina langu, lakini nawashukuru kwa yale mambo makubwa wanayoyafanya. Ndugu makamu mwenyekiti, kipekee natoa shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa UWT Taifa, mama yangu Mary Pius Chatanda. Tunaposema UWT moto moto tunamaanisha, na tunamaanisha kwa sababu tunao viongozi ambao wamesimama mstari wa mbele kuhakikisha kama wanawake, tunaposema wanawake jeshi kubwa, ushindi lazima, yote tunajivunia kwa sababu yenu, kwa sababu tunayo majembe mawili, majembe shupavu yenye uzoefu, magurudoza, yani haya ni kila kitu, ni Mama Chatanda na Mama Zainabu. Piga makofi mengi kwao. Kipekee nawashukuru viongozi wangu. Naomba makamu nipelekee salamu hizi kwa mwenyekiti wetu. Sasa niwaombe sana, leo hapa pana wanachama wengi wa UWT. Kama hilo halitambuliki, litambulike. Kwa hiyo tufanye kazi kwa mashirikiano, tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi kwa nguvu kama jumuiya na taasisi imara, ili tuwasaidie viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa chama chetu anayefanyia kazi Zanzibar. Hawa wanahitaji msaada mkubwa. Kwa hiyo sisi UWT tujue utulivu wa viongozi wetu kwa namna yoyote ile. Kama UWT jeshi kubwa, sisi ndio ambao tuna umaintain. Tuhakikishe viongozi wetu wana utulivu. Hakuna mtu yoyote anayewaingia kwa namna yoyote. Maana yake nini? Viongozi hawa wanafanya kazi kubwa sana na sote tunaiona. Mwenye macho haambiwi tazama, na asiyetaka kuona achaneni naye, lakini wanayaona na wanayatumia. Sasa sisi tunayo kazi ya kuwaunga mkono viongozi wetu hawa. Tunawaunga mkono vipi? Tuwaunge mkono kwa kupaza sauti ngazi zote, kusema mazuri yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, yanayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuseme bila kuchoka, tuyaseme, tusiogope, tutembee kifua wazi, lakini tujigambe, tujigambe kwa maendeleo makubwa tunayoyashuhudia kwenye nchi yetu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mapokezi haya mazuri ambayo yameandaliwa na wanawake wa UWT kumpokea katibu mpya ambaye atakayeongoza katika gurudumu la wanawake, Bi Susan Peter Kunambi. Na pia amewataka vijana, pia amewashajiisha wakina mama Waweze kujumuika kwa pamoja katika kuendeleza umoja na mshikamano wa wanawake UWT Tanzania au taifa. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili wa kwanza kupata video zetu.